Karibu. Karibu.
Sasa hivi dada.
Salama.
Dada samahani. Nilikuwa naulizia chumba.
Chumba? Umeelekezwa hapa kuna chumba?
Chumba cha kupanga.
Kiufupi hapa hamna chumba na wala tupangishi.
Hamna hata jirani hapo unaweza
Kaka. Hivi wewe kaka vipi? Nimekwambia hamna vyumba wala tupangishi, mbona uelewi?
Sasa dada yangu, mbona kama ugomvi?
Karibu.
Sasa hivi dada.
Salama za kwako. Nikusaidie nini?
Kama nilikuwa naulizia chumba.
Vyumba hapa vimeisha.
Ah. Hamna hata sema hapo ambapo unajua kuna chumba.
Sehemu nyingine maeneo haya sijui vinapatikana wapi vyumba.
Ah. Haya, asante. Nilikuwa naulizia tu hiyo.
Haya, karibu tena.
Haya dada yangu.
Haya, haya.
Zako ulikotoka pia.
Sasa mke wangu. Nimechoka.
Pole.
Unatoka nje leo?
Ah, si mimi natoka nini hapa tena? Tumeniambia nikienda chooni niende na begi. Natokaje niingie lazima.
Maisha ninavyoyaona mpaka nakuwa na wasiwasi.
Kwa nini?
Yaani mke wangu nimetembea leo.
Kwanza chumba umepata au?
Sio nataka nikusimulie jamani. Yaani nimezunguka kiujumla chumba nimekosa. Yaani ni hivi, sio nyumba. Kila nyumba nauliza. Alafu kibaza ni changamoto nyingi. Wengine wanatoka nje kujibu vibaya, wengine wanakuambia hii nyumba ya familia, wengine wadada huku wanapaka si rangi nyina. Unatoka nje
Nimepata wazo Pita.
Na nyumba nyingine mpaka na namba. Hizi nyumba zina namba hizi.
Nimepata wazo. Kwani unakumbuka siku ile siku ulivyokuwa unataka kuuza lile shamba? Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka.
Si ulitumia yule mtu yule dalali wa kule kijijini?
Yes,
Kwani hatuwezi tukanani? Kwani yule dalali wa kijijini hatuwezi tukamuita kwa kutafutia chumba?
Mke wangu sumu. Dada umtaki kijana ni mwingi kwa chumba.
Au kwa hamna madalali?
Labda cha kuongea nacho kuelewa, labda mnare wa mjini. Mimi sidhani kama yule dada wa kijana ndio kutafuta chumba huko.
Tutafute dalali wa hapa mjini Pita. Si unajua hela itaisha Pita.
Tutampataje?
Chumba cha 10,000 kila siku Pita.
Tutampataje sasa mke wangu?
Mimi ndo nilikuwa nataka nikwambie hivyo Pita. Labda unaona pale ulipoenda kuulizia vyumba? Ungewauliza hivi unaweza ukanisaidia nikapata kadalali ukawapigia simu.
Mke wangu sumu. Tena watu ukienda watu kuona majaribu yaliyoko pale. Yaani watu kwa karibu nitaanza wapi mke wangu? Wewe unajua mke wangu anasumbua watu. Yaani nakwambia mke wangu, hii watu wanajisikia sumu ni mfano manyumba. Manyumba gani na namba?
Sasa tufanyeje Pita? Na mimi na njaa jamani Pita. Labda tu nikwambie kitu Pita.
Rudi hapa.
Karibu.
Kuna chakula.
Kipo.
Kuna wali.
Upo. Karibuni.
Angalia kuna ndo haya.
Ndio hayo nao. Karibu.
Na mke wangu unajua tu. Ndio sawa. Haya sawa sawa. Dada Kuna wali fulani hivi wanapiga piga hivi pilau. No.
Upo.
Etuweke.
Haina shida.
Eti ndio kwa jiko mkono. Ndakula. Tuwete sahani mbili.
Haya.
Kula.
Na wahi tu mbona.
Brother. Za samani. Samani kwa sana wewe.
Hebu ngoja mara moja basi.
Kwa samani. Wewe ni mwenyeji wa eneo haya?
Bila samani. Mimi mwenyeji vipi?
Nilikuwa naulizia chumba. Nimefika sehemu akaniambia nitafute madalali. Si madalali sielewi.
Ah, wapo. Unataka chumba gani labda?
Kwa nilikuwa natafuta vyumba vitatu. Natafuta chumba na chumba na sebule.
Ah, umetokea wapi wewe?
Nimetoka kijijini huko. Mimi huko Kigoma huko.
Na hapa kwa sasa hivi umefikia wapi, unaishi wapi yani?
Nipo tu na mke wangu tuko guest.
Hapo una siku ngapi hapo guest?
Ila siku ya pili.
Ah, upo guest.
Kwa hiyo kuna mtu ameniambia nitafute madalali. Sasa madalali sijui nitaka kwa.
Ah, licha madalali, yani kuhusu vyumba vipo. Maana kuna rafiki yangu moja ni dalali. Yaani dalali anahusika na viwanja, nyumba za kupanga, nyumba za kununua, yaani vyumba, yani mabenki, maofisi, manini, takataka zote anahusika kila kitu.
Mimi natafuta, mimi sitaki nyumba, natafuta vyumba vitatu.
Ah, basi mimi nakwambia najaribu kukwambia sifa za huyo dalali kwa sababu yani ni mwenyeji kila kitu. Cha kufanya wewe nipe namba yako. Ulipofikia mbali?
Guest tumefikia hapo ndo tunakaa sasa hivi. Sasa tuko siku ya pili leo.
Ah. Wewe nipe namba yako. Alafu dakika, yani unakuwa dakika 5 tu nakupigia simu. Yaani sasa hivi.
Wewe niangalie kasimu kenyewe kanazimika zimika haka.
Ah, kasimu gani hako?
Simu zetu tu brother.
Hapo imetokea kijijini aisee.
068
068.
tayari.
Tayari wewe taja tu tayari. Ila tu ile soda iwepo tu kwa sababu mwenyewe unaona. Hela soda ndugu yangu. Hapa mjini hapa tuna shamba ndugu yangu. Wewe unasikia? Yule jamaa sasa, yule jamaa ametokea amesema ametokea kijijini. Ametokea kijijini. Kigoma, si ni mtu wa Kigoma. Anasema na hela nitafuta chumba na chumba na chumba na sebule.
Acha basi.
Sasa ndio dili hiyo. Sasa mwanangu ana hela, mwanangu ulipomuona mwanangu nikaa kisha makishabi ya mwanangu na mzigo.
Acha basi.
Ni hakika mwanangu pale kuna noti.
Sasa mwanangu si anatakiwa aje sasa hivi hapa
Yaani tena kwanza ngoja nipigie simu. Fanye kuelekea kwanza. Ngoja namba. Vipi? Halo. Wow, kwa watu wanaongea wewe mshikaji yule jamaa alikwambia kwamba anakuelekeza kwa dalali.
Halo.
Uko sehemu gani? Sasa bana yule dalali nipo naye mimi hapa, nishamwambia kila kitu. Kwa hiyo nataka nikuulize ulipo ili uje nikueleze nipo mimi uje.
Chozi uko hapo?
Sasa sikia, chukua boda sawa, chukua boda wewe mwambie hivi, nipeleke Mosoi Garage. Hapa hapa. Yaani nikikuona tunaenda kupigia mkono Mosoi Garage. Hamna noma. Hapo wewe ngoja tu, wewe njoo tukifika tu hapa wewe nitakuonyesha kuna maana nipo hapa garage hapa Mosoi hapa. Ah, poa. Haya. Ndio hiyo. Wewe jamaa. Oa. Ndio mimi hapa njoo. Njoo. Ndio huyo hapa.
Asante.
Nakwambia oa, mambo vipi? Poa. Wewe umepoa sana basi. Karibu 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 kiti mwanangu. Karibu. Una shida nyingi eti?
Hamna kawaida.
Maana umepoa sana utafikiri kutoka asubuhi hujala hivi.
Nimechoka rafiki yangu.
Sasa rafiki yangu, yule jamaa nikwambia nitafuta chumba ndio huyo hapa. Anatafuta vyumba. Bro, yule jamaa nikwambia dalali ndio huyo hapa. Dalali wa vyumba na nini kila kitu. Wewe. Kama nilivyokuambia ni kama nilivyokuelezea.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Peter.
Sasa huyu jamaa wangu hapa alinielekeza kuwa unahitaji nani ni sehemu ya kuishi.
Alimwambia
Ina vyumba vingapi? Unataka vya vyumba vingapi?
nataka chumba chumba na sebule.
Chumba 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 na sebule. Self.
Self. Yaani nataka chumba.
Nyumba ipo, usiogope. Ni self, yani ina choo ndani kwa ndani, ina kila kitu. Ina tiles.
Mimi chumba nachokitaka.
Nafika.
Nataka chumba na chumba na sebule.
Chumba na chumba na sebule. Una shilingi ngapi hapo? Umepata, usiogope, umefika. Una shilingi ngapi?
Sasa sijui mnapangisha shilingi ngapi?
Kule tunaanzia kwenye 500,000 kuendelea. Miezi 6 kwenye 600,000 huko.
Chumba na chumba na sebule.
Kimoja 500,000.
Chumba moja 500,000.
Sasa unataka chumba na chumba na chumba na sebule. Ina maana ni itakuwa kwenye shilingi ngapi hapo? Kwa 500,000 5.
Unaweza kupunguza kidogo. Kwa hiyo brother alikuwa anasema kwamba 500,000 kwa miezi ngapi? 6.
Una shilingi ngapi hapo?
Hela ipo.
Unayo? Sasa tufanye hivi. Sasa kwani una godoro? Una kitanda?
Vyote vya kununua.
Sasa hivyo vyote vipo ndani.
Yaani wewe ni kwenda tu kupita, yaani na kwenda na mizigo yako ile madashini mangongo yako na kuweka ndani. Vyombo, kitanda, umeme, maji, kila kitu kipo.
Utavikuta.
Sawa, kwa kuna
Sasa mzigo nao?
hela. Iko humo.
Kabisa.
Hela iko humo.
Sasa kila kitu kiko sawa.
Kiko.
Nadhani tutaenda kuletea ile mikataba, tutamsainisha hapa hapa na hapa hapa tu mambo yataisha.
Kule au tumsanisha hapa kule. Sasa mimi sadia nani simu yako? Sina salio.
Sasa
Mara mimi ndio nakupigia simu sasa kaka. Tumwambie kwa tunakuja. Maana tulikuwa tumeshamwandaa, si ndio?
Sasa wakati huo hata begi.
Ngoja mimi nipigie simu.
Umeona bodaboda ile pale? Chukua ngapi?
Mbili.
Ya kwako moja na ya mke wako. Kila kitu kiko sawa. Utakuta kila kitu kule, utajitegemea kupika, utanunua tu chakula.
sawa. Furahi rafiki yangu.
Karibu sana.
Nimenyesha tembea kutoka.
Yaani umefika, umefika.
Eti.
Hengo mtu wa Kigoma amefika.
Watu Kigoma.
Wewe ni Kigoma. Niko ndamenya. Na ki oya mwanangu.
Oya, kwa muda.
Osha chombo mwanangu, osha chombo.
Karibu Peter. Sasa hivi nilikuwa nakufikiria. Yule baba kawafukuza.
Mke wangu, nashinda nianzie wapi?
Niambie kama kawafukuza Peter, kesho kawachukue.
Mke wangu, nashinda nikuelezeje?
Vijijini.
Nimeenda mjini, zile pesa zote nimeibiwa.